Naomba nikamate, imeandikwa Best Actress. Oh, wow. Superb.
Very super.
Award 2023 Tanzania kutoka Bodi ya Filamu. Kitu kikubwa sana hiki. Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, moyo wangu umejaa na shukurani nyingi sana. Sikutegemea kwa sababu kinyang'anyiro kilikuwa kina manguli, waigizaji wazuri sana, unajua, lakini I'm very much excited. Yani nina furaha kubwa sana sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuzo hii, nawashukuru watu wote ambao wamenipigia kura, marafiki zangu, ndugu zangu. Nawashukuru madirector zangu ambao wamekuwa wakinipa kazi kushowcase talent yangu. I am very very much, I'm very excited. Yani sijui hata nieleze vipi.
Najua una furaha kubwa sana kwa usiku wa leo, lakini pia kuna mambo mengi labda tungependa kuyafahamu kutoka kwako.
Yes.
Umechukua tuzo hii, unahisi ni kazi gani ambayo inaweza kuwa imefanya wewe kuonekana kwa sehemu kubwa?
I believe kila kazi imenifanya nionekane kwa sehemu kubwa, lakini hii tuzo nilipewa nomination kupitia tamthilia ya Lolita. Kwa hiyo Lolita ndo imeniletea hii tuzo.
Wakati unapata cast ya Lolita, ulikuwa unafahamu ni kitu gani unaenda kufanya ama kuna mazingira gani yalisababisha wewe ukapata cast hiyo?
Of course unavyotafutwa kwenye cast lazima wakupe synopsis ya story na synopsis ya character yako. Kwa hiyo nilikuwa najua ni cast gani naenda kupewa na character gani naenda kucheza. Lakini nilivyotafutwa nilitafuta kutokana na performance ya kwenye kazi nyingine ambayo ilikuwa Slay Queen. Kwa hiyo aliona kwamba yule Restuta wa kwenye Slay Queen ana vigezo ambavyo anaweza akavipita kuwa Lolita. And that's how I did. Nikaenda kwenye auditions, kiukweli wakajiridhishia and wakanipa cast.
Wakati unaenda kwenye audition, ulikuwa unajua ni kitu gani ama ilikuwa tu ni audition before hujafahamu chochote?
Yani it wasn't more of an audition naweza nikasema, kwa sababu tayari kama nilivyokuambia nilikuwa casted kutokana na Slay Queen, ile performance ya Slay Queen. Kwa hiyo tayari nilikuwa najua kwamba ilikuwa ni table reading, lakini walikuwa wanataka kila mtu kwenye team ya Lolita aone kwamba in case wamejudge vibaya alafu nikashindwa kuperform vizuri kwenye audition, then wamtafute mwingine. As a matter of fact, kidogo pia nikose Lolita. Hiyo cast ya Lolita on that day, sio kwa sababu ya performance, ni kwa sababu ya muonekano, the way nilivyo. Nilikuwa tu nimevaa simple na nini, alafu kuna mwenzangu alikuwa amevaa vizuri, akasema alafu yule mbona kama ndo anaweza akawa Lolita. But actually Mariam Ismail akasema no, Angel should be Lolita. Angel ataperform vizuri kama Lolita. Na ile ikanipa motisha ya kuona kwamba okay, hata waigizaji wenzangu wananikubali, then I really have to do my best kuperform hii kazi. Kwa hiyo ndo tukaingia set.
Umefanya Lolita, kuna vitu vingi vitakuwa vilitokea. Then hebu tuambie, wakati unafanya Lolita, kuna changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Wakati nafanya Lolita, changamoto nilizokutana nazo ni ya kufikiria sana. I think
Ukumbuke kama kulikuwa na ugumu wowote.
ugumu, of course, kulikuwa kuna that day ambao nilipewa sini zote ngumu kushoot kwa wakati mmoja kwenye Lolita. Ndio hiyo hiyo siku nagundua Aaron ananiibia mali, ndio hiyo hiyo siku tukashoot. Yani unajua ile kwa sababu unashoot according to locations. Kwa hiyo location ilikuwa ina sini ngumu, nilikujikuta nimelia mpaka sauti ikanikauka on set. Nikabaki, unadhani kwa sababu gani unataka kuniua? I think hicho ndo kilikuwa kigumu zaidi. Na maybe tulikuwa Lolita, unajua ile kulikuwa kuna season 1 ilikuwa Lolita usiku wa hofu. Kwa hiyo tulikuwa tunashoot usiku sana, yani tunaweza tukakesha set. But siwezi nikasema hiyo ni changamoto sana kwa sababu tumezoea, it's part of our work. Yeah.
Tuambie kitu kimoja kwenye kazi hii, mpaka unaonekana Slay Queen, baadaye Lolita. Kwenye hizi kazi mbili, unafikiri kuna kazi moja ambayo inaizidi mojawapo ya hizi kazi kwenye kazi zako?
Hapana. Mi naona kila kazi ina utofauti wake na kila kazi imenitambulisha na kunimulika kwa nafasi yake, kwa sababu zote ni characters tofauti na zote ni kazi ambazo zimefanya vizuri sana. So Hakuna. Lakini of course Lolita naweza nikasema kwa sababu imenipa na tuzo, alafu I was the main character. Naweza nikasema ilikuwa ndo zaidi ya Slay Queen, lakini Slay Queen pia ilienda.
Nje ya kazi za sanaa, inawezekana mtu akikutazama kwenye sanaa anaona una character hizi, na kwenye maisha yako kawaida una maisha yako tofauti. Hebu tuambie hizi pande mbili, ipi ina nguvu kuzidi mwenzake?
Maisha yangu ya uhalisia ina
Kitu yana privacy na nini? Kipi unaona hapo huwa ni changamoto kujitofautisha kwa vitu hivyo viwili, na una watu na ndugu na marafiki wanakutazama kama mwigizaji, lakini wewe unajitazama kama wewe unatamani kuishi, lakini watu wanakutazama kama mwigizaji.
well, mimi kwanza najitofautisha. Kazini ni kazi, lakini nikiwa kwenye maisha ya kawaida mimi ni mtu wa kawaida sana. Yaani ni mtu wa kawaida sana. And I believe kwamba tayari naonekana kwenye TV, tayari ni superstar. Kwa nini nijiwekee ugumu pia hata kwenye kuishi maisha yangu ya kawaida? Yaani nishindwe tuseme okay, kama vile unasema kwamba mimi ni superstar, labda siwezi kutembea nje or whatever. Oh my God, hey, you should come to my mtaa. Mtaa wangu wote unanijua mimi ni Lolita. Na kiukweli mimi bosi wangu au my mentor Idris Sultan alishawahi kuniambia kwamba I can be a different type of star. Sio lazima niwe the same kama kila mtu, naweza nikawa superstar wa kitofauti, yani sijui unanielewa. And nikakaa nikaifikiria ile wazo, nikaona yes, inawezekana. Unakuta mtu mwingine anajitutumua over the expenses ambazo hana, ana fake maisha just to live up with the superstar thing, wakati it's just a normal thing. Sijui unanielewa. Mwisho wa siku sisi ni binadamu tu tunaonekana kwenye TV, lakini sisi we are still people. Kwa hiyo yani mimi kiukweli I'm very normal. Yani very normal. Nakuaga different tu kama hivi. Watu mtaani kwangu wakiniona nilivyovaa hivi watashtuka kwanza. Watashtuka, Lolita, Lolita umetokelezea. Lolita kumbe ukiamua kutokelezea unatokelezea. Of course, I know how to appear, when and where and what time. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi naweza nika depreciate.
Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na nini, watu wanawatazama wasanii wanakuwa na comment binafsi sana kiasi kwamba ukizisoma hata yeye mwenyewe hawezi kuishi. Wewe kwako unaipokeaje hiyo? Mbali ya kuimeza labda unaona hii ni sawa kwa maisha yangu, lakini wewe unaitazama vipi hiyo kwa jamii ambayo inakuzunguka na zile mitazamo za watu?
Kwanza kabisa watu wanapenda sana kuproject. Unajua? Yaani mtu anaweza akakaa huko nyumbani kwake, maisha yake yanamuelemea vibaya, akimwona mtu yuko Instagram anapendeza, anafanya vizuri, anaanza kuleta chuki, ana comment vitu ambavyo haviko. Saa nyingine bila hata kujua huyo mtu ambaye anapendeza huko Instagram, yeye mwenyewe maybe she's just showing off or he's just showing off for the showbiz. Sijui unanielewa. Maisha ya mtandao yana siri kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimejifunza not to take things personal. Vita ambazo naweza nikapambana nazo, napambana nazo. Yaani kwa mfano kama kwenye Lolita, mtu anaweza Azam akipost vipande vya Lolita, mtu anaweza kusema ile Lolita silipendi, niliona hiyo comment. Sasa nikashangaa, huyu mbona anasema hili Lolita silipendi, mimi nimewahi kumkosea nini? Sijui unanielewa. Lakini mwisho wa siku hanijui, simjui, kwa nini niumie? Mimi nikamkomentia pale, kula chuma hicho, nikacheka. Sijui unanielewa. I'm that kind of person. Mimi napenda kama kweli una issue na mimi, njoo tuyazungumze and then let's correct each other out. Lakini ukitaka kwenda huko kucomment sijui with fake pages, sijui kunizungumzia, you do you, it's okay. Kila mtu anaruhusiwa kufanya kenye roho yake inapenda.
Ni kweli kila mtu anajua Idris Sultan ana mchango mkubwa sana kwako, eh?
Yes.
Haileti tafsiri tofauti
Tafsiri gani?